Yes, inakuwaje East Africa, inakuwaje Tanzania? Nikukaribishe kama ni mara ya kwanza unajiunga na familia yetu hapa ni Sajabe Online TV, also from Dom City Dom. E bana, leo nina bonge la surprise kwako mtazamaji wa Sajabe Online TV. Kama ni mara ya kwanza unajiunga na Sajabe Online TV, hujakosea. Kama ni familia yako hii hapa, unapaswa kwenda kusubscribe mjini YouTube kwa sababu more info na more updates tunazipata hapa hapa Sajabe Online TV. Leo nimepata fursa ya kupiga story na mmoja kati ya marapa wanaokuja kwa kasi TZ Bongo Tanzania, au sio bana? Yeye alikuwa ni mshiriki wa BSS msimu ulioisha, lakini ameshiriki pia mashindano kama Young Talent, lakini kikubwa ni kwamba yeye ndo aliibuka mshindi wa I mean BSS msimu ulioisha. Bana, huyu hapa anaenda kwa jina la Yuzzo Mwamba. Bana Yuzzo, anakuaje?
Uwe kama kawaida mwanangu.
Kama kaa unyama mwingi.
Sheria kali mno.
Bana, kwanza tuanzie hapo. Wewe ni mtoto wa familia ya kichungaji, right?
Ya kabisa.
Ilikuwaje sasa music na hip hop? I mean familia ni dini ya Kikristo, zenu unaingia kwenye rap, ilikuwaje?
Ugumu upo sema mwisho wa siku inabidi unafanya kitu ambao unajua moyo wako unataka nini. Si unaelewa? Haijalishi kuna uchungaji kuna nini, ila kama talent ipo mwanangu, lazima uforce kupambania pia kipaji chako. Kwa hiyo wazazi wanakuwaga sio waelewa usipowaelewesha, ila ukiwaelewesha mwisho wa siku wanakuja wanakuwa waelewa. Kwa hiyo kuna namna tu unaweza ukatumia nguvu ya kawaida kabisa ukaonyesha uwezo wako, watu wakaona, na mwisho wa siku wazazi pia waka appreciate, mpaka jamii pia ikakubali.
BSS imebadilishaje maisha yako ya muziki, na kama isingekuwa BSS wewe usingetoka?
Na imani kuna watu nje ya BSS pia kuna watu wengine wangekuja kuniona kama kipaji kweli ninacho. Kwa hiyo naamini hivyo, ndio maana hata baada ya BSS pia BSS nao wakaniacha, lakini wamekuja tena wamenichukua watu wengine. Kwa hiyo maisha ndivyo yanavyoenda hivyo, inamaanisha ni the way unavyozidi kupambana. Unaona bwana? Kwa hiyo ukishakuwa kwenye mapambano inabidi uwe una option nyingi nyingi. Ndio maana ukiacha BSS pia kuna maeneo mengine mengine pia nimepita. Kwa hiyo nafikiri Mungu akaniandikia pale.
Tunaona project zako zinaenda. Simulia ni moja kati ya ngoma inayofanya vizuri sana mtaani, au sio? Mapokezi ya mashabiki toka utoke BSS yalikuwaje?
Ya baada ya kutoka BSS pale kidogo ulikuwa kuna ugumu fulani katika kutoaji wa project. Mambo yalikuwa kidogo hayajakaa vizuri hasa na hao BSS. Kwa hiyo hapo mwishoni nakumbuka pale ndo nikakutana na mkurugenzi wangu hapa Bwana Mtitu. Tukaongea mawili matatu kuhusiana na issue za BSS. Kwa hiyo kuna namna tukafikia sehemu ikabidi ule mkataba wa BSS tuuvunje. Maana ilikuwa jambo limeisha, ameshamaliza chuo, wewe si unajua ukishamaliza chuo vitu vinavyokuwa havieleweki. Kwa mtaani panazidi kuwa pagumu, mimi sielewi. Ndo nikakutana na mzee nikamuelekeza mazingira yangu, akaniambia hem tuvunje mkataba afu tufanye muziki. Kwa hiyo nilipokutana na Mtitu hapa ndo tukavunjaga mkataba. Kwa hiyo tumevunja mkataba ikiwa mimi nasubiri wa BSS wapush kazi zangu baada ya kusema kwamba akitoka mshindi mwingine ndo kazi zangu zipushiwe. Sasa hamna kitu kigumu kama kwanza tena kumsubiria mtu ashinde ndo mimi nije nifanye nini? Nitoe. Kwa hiyo baada hapo tukaongea na mzee, tukachukua vitu ndo kazi tukaanza, tukafanya kuna zile project zao tukapush zikaenda. Lakini mimi naye tukaingia rasmi kabisa kuanza kazi baada ya kuona ngoma ya Simulia. Ya kitu ambao hujui, yani ile ngoma imesogea, lakini mpaka pale ilipo mwanangu zimetumika gharama nyingi sana.
Effort kubwa.
Kubwa sana, yani kama kwenye hela hivi unaweza hadi usiamini. Sema ndo hivyo. Muziki ndivyo ulivyo, kwa sababu tunaamini kuna siku vitu vitakuja kurejea.
Leo nilikuwa napitia baadhi ya caption YouTube. Nimekutana na moja kati ya caption inasema kwamba rap anampa wazimu stamina kwa tungo zake. Hiyo caption wewe ukikutana nayo kwa shabiki yako unaionaje?
Mimi naamini kwa sababu watu pia wanakuwa wamejipanga kupokea watu wapya. Yaani mashabiki wao pia wanahitaji saizi wasikie vichwa vingine, waone watu wengine, waone game inavyokuwa inazidi kumilikiwa na sisi ambao tunafuata. Kwa katika hii generation ya kwetu unaweza ukashangaa wakitoka wao, sisi ndo tunaibuka, na hiyo sio swala la kushangaa, hivyo ndo ilivyo. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa kuna namna pia na sisi inabidi tujiforce zaidi.
Yeah. Tungo zako nyingi, yani sisi tunaosikiliza tungo zako, yani design kama ni zinatupa muda sana wa kufikiria hapa limaanisha nini mzee. Huwa unatumia muda gani studio kuandika tungo kama zile?
Mi mara nyingi huwa muda wowote naweza nikaandika, muda wowote, muda wowote, muda wowote yani. Muda wowote hata kama hapa nikipata mstari na uandika. Naweza kushangaa tumemaliza interview kuna mistari nikawa nimeipata pia naiandika, nafanya nini. Kwa hiyo kwa kuwa naandika muda, sina muda maalum na muda wote naandika. Kwa ndio maana kila ninachokiandika huwa kinaonekana kizito. Kwa namna hiyo nafikiri.
Kwa design kama BSS kwako imebadilisha maisha kwako kwenye muziki.
Ya sana imebadilisha sana ili kwa sababu pia mwisho wa siku imekuja imenikutanisha na familia mpya. Saizi nakuwa na uhakika wa kufanya kila kitu. Ujue before tuna kipindi hicho tunatoka ghetto, mtu haujui kwamba hata kwanza hujui unakula nini. Hujui siku inaishaje, ila ukianza umeianza. Lakini saizi unakuwa unapewa ratiba kabisa, kama hapa unaona tuko kushoot. Kwa hiyo una ratiba kabisa tayari ipo kwamba bwana kesho utakuwa ni 1 2 3 4 5. Kwa hiyo unaishi ndani ya ratiba, unakuwa unaishi katika uhakika wa maisha. Kwa hiyo ni moja kati ya faida pia ambao baada ya kutoka pale nimekutana nayo huku nje.
Tuongelee kuhusiana na Son of Pastor, kama sijakosea ni EP iliyotoka, ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 6
Ngoma gani mule kwenye EP ukisikiliza, I mean kwenye Son of Pastor ukisikiliza unasema hapa kweli nimeandika
zote
kabisa?
kabisa kabisa, yani zile zote nikizisikizaga nasemaga
Lakini ipi kwenye performance na kuwepo kali
sitaki dem.
ndo kali?
Yani hiyo ndo huwa napendaga sana kuanza nayo kuperform.
Kwa nini?
Kwa sababu najua kwamba watu wengi, yani sisi vijana wengi, mimi kwa sababu najua mashabiki zangu wanaanza kwa vijana, yani tunaendaga kwa level hivi. Kwa najua nikikutana nao pale ulingo ulioko pale mbele wanakuwa ni vijana. Kwa vijana wengi mapenzi yashawavuruga. Kwa hiyo nikisema tu sitaki dem, hayupo ambaye haitiki.
Mapokezi yalikuwaje kwenye EP yako?
Kwenye EP mapokezi yalikuwa makubwa kutokana na kwa sababu pia muda huo nilikuwa najua ile EP nitaipush peke yangu. Ila hapo ndo nikawa nimeshaingia kufanya kazi na Mtitu na Mtitu Production na MM Production pia. Kwa hiyo ile EP ikawa kuna nguvu ipo nyuma inaisukuma, ambapo mwanzoni watu walikuwa wanajua Yuzzo ndo anapush, unajua zile hata ukienda sehemu, I say, umejitahidi, lakini kumbe tayari kuna watu walikuwa tayari nyuma wanahakikisha vitu vinafanya nini, vinasogea.
King of Night. Nadhani mtu kama Rapture pia anatumia kitu kama hiko. Wewe unadhani inawatofautishaje?
Rapture anatumia Rust King of 90s, mimi natumia Rap King.
Unaona kama umepita mule mule?
Mimi si Rap King, yeye ni Rust King. Rap King, Rust King. Mimi nilipewa chuo.
Yeah.
Ni baada ya kushinda BSS, hata before nafikiri walikuwa wananiita hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivi ndo wakasema hadi kwenye bio pale kabadilisha kabisa, iache hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nilishindwa kuibadilisha, lakini ndio hivyo.
Ikiwa kama mbele, mfano mbele ugaibuni, wewe unajiona kama msanii gani? Kwa mafanikio ndo upcoming kwenye game, unajiona kama nani?
Kwa mbele najiona kama Kendrick.
Real?
Yeah.
Kwa nini umejipa goat kabisa afu ndo hivyo?
Kwa sababu kuna gap imetumika. Unajua mimi pia nisikutoa ngoma kutoka mwezi wa 12, tumekuja kutoa ngoma kutoka mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 9, tumekuja kutoa ngoma mwezi wa 4.
Inawezekana na mafanikio.
Makubwa sana. Kwa hiyo umemuona Kendrick na yeye ametumia, amekaa amewapa gap sana watu, ila amerudi juzi tu hapa saizi albamu yake ni hiyo.
Anatoa back to back.
Anatoa back to back na watu yani wanaitika kwa sababu ile inaonyesha jinsi gani watu ambavyo wanakuwa wana kiu na wewe. Kuna watu wanajua labda usipotoa vitu watakusahau. Lakini kumbe unakuwa unakusanya nguvu. Unakusanya, unajua kwamba uanzie wapi, kwa sababu muziki pia unataka ratiba na mipango. Kwa hiyo hivyo mitaani vipaji vipo, sema kinachokuja kushindikana mwisho wa siku mtu mpaka kukuwekea wewe trust, aweke mali zake pale, aweke hela zake pale ili wewe usonge mbele. Yani watu kama Mtitu hivi wanakuwaga ndo hawapo. Wewe hata saizi utashangaa mtu, hata kama mimi nashikaga sana simu ya mzee hapa, nikishika nikiwa naangalia, unakuta mtu anakuambia mimi najua lakini shida sijapata meneja.
Sijapata meneja, sijapata meneja, sijapata hela, sijapata meneja, sijapata hela. Kwa vipaji mtaani vipo, sema mwisho wa siku kosa linakuwaga hapo ni mpaka uje ukutane na mtu wa kukutrust. Pia uwezo ukakutana na mtu wa kukutrust kama uko ndani. Yaani lazima uende nje, lazima uchukue hatua, lazima ushiriki maeneo ambayo unajua haya watu, lazima mtu atakifungulia tu TV, kuna muda hata ambao hujulikani atakukuta. Kwa hiyo ndo mafanikio yanakujaga hivyo.
Kuna show ya UDOM Award na nimekuona confirmed. Unaongeleaje kwanza show binafsi ya siku hiyo?
Mimi nafikiri kila kitu kita happen. Najua hamna kitu ambacho kitashindikana kwa sababu msanii ili akamilike vizuri anapenda sana, lazima pia upate shows. Hiyo ndo sehemu ambayo pia unaweza kukutana na mashabiki zako ukajua vitu ulivyovifanya vimefika eneo gani. Kwa hiyo naisubiria kwa hamu sana na imani watu wataona makubwa. Hamna kitakachoharibika.
Unamshauri nini yule ambaye anatamani kuwa anakuangalia siku zote kwenye TV, jamaa tumemuona anakuwa design sasa hivi kashafika viral, unamshauri nini ambaye bado anafanya muziki na game kama wewe?
Mtu ambaye kama anafanya mziki afu anataka at least asogee hata hapa tuliposogea mimi, azidi tu kuhangaika kwa sababu mimi mwenyewe na imani nimehangaika. Kwa hiyo mahangaiko siku zote ndo mtu anamgaagaa na upwa ali wali mkavu. Utashangaa mwisho wa siku hauli wali mkavu, tunakula wali una mboga, una nyama, ukiziwa unahangaika.
Siku ya Pestana unawaahidi nini mashabiki zako watafika siku ya UDOM Award?
Nafikiri kazi wataiona sana.
Moto As I told you kwamba ninaye mmoja kati ya marapa wanaofanya vizuri kwa sasa hivi kwenye game la rap Bongo, sio bana? Hii hapa ni Sajabe Online TV na mimi naitwa Diga the Future.